Changamoto hiyo, badala ya dawa kuua inanenepesha wadudu. Mkoani Iringa, historia leo imeandikwa na uwezo wa watu wenye ulemavu umedhihirika kwa watoto mapacha walioungana, Maria na Consolata kwa Kikuti, kumaliza kidato cha sita katika shule ya sekondari ya Udzungwa iliyopo wilayani Kilolo mkoani Iringa.
Mapacha hao Maria na Consolata ambao hawakukata tamaa ya kusonga mbele, wanawaasa wazazi na walezi wenye watoto walemavu kutokuwa kikwazo cha kutimiza ndoto za watoto wao. Tuungane na mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutoka Iringa kwa taarifa zaidi.
Nyuso za furaha na matumaini zilionekana kwa kila aliyehudhuria mahafali ya kuaga wahitimu 76 wa kidato cha sita shule ya Udzungwa, ambapo Maria na Consolata ni miongoni mwa wahitimu hao. Mapacha hawa wana imani wataenda chuo kikuu.
Naamini kuwa nitafaulu, baadaye nitakuwa mwalimu.
Nataka nimtumikie Mungu kwa kuwa mwalimu.
Maria na Consolata wana neno kwa wazazi wenye watoto walemavu.
Wasikalishwe tamaa na wao waendelee kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo ni zawadi, sio laana.
Wawasaidie wafike mbali.
Changamoto je?
Sio sana, kumshukuru Mungu.
Tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusaidia.
Afisa elimu sekondari halmashauri ya wilaya ya Kilolo Gloria Kang'oma anasema serikali ilazimika kujenga nyumba hii ndogo kuwawezesha Maria na Consolata kupumzika wakiwa shule na kuanzisha taasisi ya masomo ya historia na lugha ambayo haikuwepo awali,
ambayo ni HKL. Ingawaje wao kwa mapenzi yao walikuwa wanataka kusoma CBG, lakini ukiangalia CBG na vitu vingi.